Mwali Lucas, ni saa 2:40, msikilizaji wa Radio Kwizera FM. Mjadala ni mtamu, tunaendelea na wageni wetu akiwa naye Samuel Lucas pale katika studio za Radio Kwizera FM zilizopo pale Nyakahoja jijini Mwanza. Msikilizaji, Wizara ya Afya wanaendelea kutukumbusha kuendelea kuchukua tahadhari ili kujikinga na kipindupindu. Nikukumbushe kwamba kipindupindu kinaambukizwa kupitia maji au chakula kilichochafuliwa na vimelea. Kumbuka, unapotumia maji yawe safi na salama. Chemsha maji au tumia maji yenye dawa au yenye dawa ya klorini kuyatibu. Kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni ni muhimu, wewe unayenisikiliza sasa, na hii hamasa ambayo ninakupatia, lakini pia ni muhimu hasa kabla ya kula, baada ya kutoka chooni na kabla ya kumlisha mtoto. Hakikisha unakula chakula kikiwa cha moto na funika chakula kilichopikwa. Kwa unapokuwa umeandaa kile chakula chako, hakikisha unakifunika ndipo unakwenda kukitumia. Ukipata dalili kama kuharisha na kutapika, ninakusihi chukua hatua za haraka. Nenda kituo cha huduma za afya kilichopo karibu yako, huku ukiendelea kunywa maji mengi ili kuepuka kupoteza maji mwilini. Kipindupindu kinaweza kuzuilika na kutibika. Hivyo nakusihi linda afya yako na ya familia yako kwa kufuata tahadhari hizi ambazo mimi nimekudokeza.